Hivi ni vitu vitamu unavyopata DSJ Radio tu hapa. Ndani ya kama nilikwambia mna ugeni mzito, na huo ugeni tayari niko nao humu ndani moja kwa moja waweze kujitambulisha na akatuambia wao ni kina nani na vitu vizuri wanavyosikia hapa wakavitambulisha kwa wenu pia. Nianze na dadangu mrembo hapa, mtoto mzuri mashallah. Karibu.
Asante. Mimi naitwa Mwana Hamisi Pogora, mwimbaji kutoka Bongo Stars Modern Taarab.
Karibu tena. Ndio. Ndio, karibu sana.
Asante.
Bongo Stars leo ametutembelea. Niko na mwingine hapa anayeweza kujitambulisha. Karibu.
Kwa majina naitwa Haruna Huseni, jeshi la mtu.
Ndio, sogeza mic kidogo.
Kwa majina naitwa Haruna Huseni, jeshi la mtu mmoja, mtoto kutoka Musoma, meneja ndani ya bendi ya Bongo Stars Modern Taarab.
Jeshi.
Unaambiwa kwamba mjini tutashia vinanda na gita, ila si ukurugenzi wala meneja. Majina Bongo Tanzania, Kenya, Homani wananisoma.
Kenya mpaka Oman.
Homani wananisoma.
Tuko namba moja, manake timu imekamilika.
Naam.
Awala karibuni sana ndani ya studio nao, karibuni pia DSJ.
Karibia, asante sana.
Naam, tumeanza na roho mbaya ya ugonjwa. Sitaki kuanza na jina lako hapa, nimesikia jeshi la mtu mmoja. Nisirelate, nisitaki kuchanganya na kina Konde Boy hawa.
Bana.
Bana majeshi wengi au twende tu.
Ah, twende tu.
Bwana haijatokea tatizo.
Amna. Ila mtu mmoja.
Kwa jeshi la mtu mmoja.
Naam.
Unaambiwa
Wala tuko na jeshi la mtu mmoja, maana tuko imara, tuko nganga hiyo ndani.
mambo yangu bomba stishiki sio siri.
Eh?
Bwana, tuanze na roho mbaya ya ugonjwa. Kwa kama meneja, mpaka kukamilika kwa hii nyimbo ni watu wangapi walihusika mpaka tunaweza kusikiliza tunasema yes, muziki mzuri?
Naam.
Kwanza hii nyimbo kama nyimbo ya Romba ya Ugonjwa imetungwa na mtunzi Senior Bachelor, Senior Masauti, na ndio mkurugenzi ndani ya bendi ya Bongo Stars Modern Taarab.
Ndio. Ndio.
Ikaimbwa vyema na bibie Mwanahamisi binti Pogora Rufiji.
Nasikia vitu.
Imepigwa na kuna mtu mmoja anaitwa Shamte Kinanga, lakini bila kumsahau Pius Bezi pia alihusika na Matole Soro. Lakini studio ni Enrico pale Temeke.
Ndio, on record.
Enrico.
Enrico. Kwa sauti ya mwana humu ndani. Hebu mwana kidogo kwanza tupe ladha wewe kama wewe, alafu tuje tuithibitishe kweli huko kwa wasikilizaji ambao wanaisikia.
Naam, nilikuwa hamu kweli ya kusikiliza.
Bwana msikilizaji,
Ndio maana kutoka karibu.
Naam, wewe nisikie ile mambo mazuri yale.
ndio
Vitu vyenyewe vimetaradadi mujarab.
sahihi.
Naam.
Sasa nikiwa naimba huku ziwe zinatoka unatunza.
Na kabisa mujarabu tena makopa kopa. Umepata.
Twende tusikilize sauti ya mtoto mzuri mwana.
Naam.
Naam.
Heri mngeumwa ukimwi, CD4 zingepanda, maana mngemeza dawa.
Mashallah.
Au mngeuka kwa jini, mngepona kwa ganga, sio gonjwa la roho mbaya. Mie ni kila vina na wenzangu mnachukia. Mbona sasa utunzi?
Hapo katoa vitu hivyo dada, endelee.
Nasinzia kwanza nipo naimba nasinzia niko pembeni nasikia raha jamani, raha jamani, raha zina bana.
Toa vitu. Ndio.
Huyu mtoto ana balaa bwana.
Vitu vyenyewe.
Huyu Mwana Hamisi ana balaa.
Bwana Hamisi, mpaka kukutana na meneja na kuweza kufanya kitu kizuri hivi ili kuchukua muda gani? Kwa sababu sisi sana tunapenda kudili na wasanii. Meneja pia nao wanaimba?
Hapana, mi nipo rasmi kwa ajili ya kuwafikisha mjini.
Wao na meneja tu. Vijana hawa lazima waende town.
Mbona nilikuwa naona unaenda chini kwa chini unaipiga piga.
Kwa sababu mashairi wanayapitia, mkurugenzi akitunga mashairi wanayapitia, afu na cha kuongezea naambia punguza hichi, ongeza hichi, mradi muziki upate ladha.
Na no, raha zile zipatikane.
Bwana, ya timu yako na timu ya watu wangapi?
Mpaka sasa hivi na wasanii wa kike wasiopungua 6, msanii wa kiume mmoja ambao ndio mkurugenzi mwenyewe kwa sababu ni mwimbaji pia, na wapigaji wasiopungua 3.
6. Jambo jema. Ndio.
Pia meneja, niko nataka kufahamu na wasikilizaji pia wana hamu ya kufahamu hii Bongo Stars Modern Taarab toka imeanzishwa mpaka sasa hivi na miaka mingapi?
Ndio.
Naweza kusema kwamba Bongo Stars Modern Taarab imeanza rasmi 2014 ambao tuliweza kurekodi nyimbo kama 3 ambayo inasema kwamba Fisadi Kafilisika.
Naam.
Tukatoka hapo tukawa kama tume Pumzika kidogo, lakini rasmi katika tukaja 2019 ambapo tuweza kuitambulisha albamu yetu ya kwanza ikienda kwa jina la Bahari ya Uba.
Mambo haya. Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Ndio jina la albamu kalibeba mkurugenzi. Tuliweza kuzindua pale Da Live albamu yetu ya kwanza pamoja na uzinduzi wa bendi, ilikuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 2020.
Ndio. Ya. Ndio. Ndio.
Sawa sawa.
Lakini mpaka sasa hivi ndo tumeingia rasmi katika albamu ya pili na zimeshatoka nyimbo 3.
Sawa.
Sawa sawa.
Mimi nafikiri moja kwa moja kwa sababu ndio wimbo mpya na ndio ambao tunataka tusikilize hapa kutoka Bongo Stars ya nguvu ya mapana.
Na nadhani humo ndani Bibi Mwanahamisi kakiungurumisha kama kawaida.
Yeah. Kama
Maana sipati picha hapa, nimekaa natamani tu hilo goma la surprise wanataka kutushtua hapa Na wasikilizaji wenyewe
Sikiliza vitu hivyo kwanza. Sikiliza vitu hivyo makoba vinaanza nguvu ya mapana, alafu tutarudi.
nguvu ya mapana. Nguvu.
yani
Jamani, ni nguvu jamani. Ah, mambo haya.
No.
Kuvaa mapana, usishindane na mimi, fisadi mjalala, hauna jipya mjini.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.